Kusimamia hayo na kuhakikisha tunaendelea kuishauri serikali ili kina mama hao na wengine wale ambao wataenda kuelimishwa na kina mama hao waweze kunufaika na programu hii. Tunawashukuru pia ActionAid, japo mmeweza kufanya tu kwa wilaya mbili, tungependa kwamba tukienda katika mikoa kadha wa kadha tuone kina mama wengine sampuli kama hii, kwa sababu ni kweli mimi walivyokuwa wanazungumza hapa, wala ukiniambia kwamba ni wakulima tu ambao wanafanya kazi zao huku chini, siwezi kukubali. Uelewa walionao ni mkubwa, uthabiti wa mawazo yao, kujiamini kwao, ndoto zao zinaonekana wazi kupitia maneno yao. Kwa kweli niwapongeze sana. Kwa mimi nasema japokuwa leo mmetuita hapa kuja kuhitimisha haya mafunzo, lakini kimsingi hatuyahitimishi kwa sababu ndio ni waahidi kama nilivyosema mwanzo, kamati yetu milango yake iko wazi kwenu nyinyi wakulima wadogo wadogo kupitia taasisi hizi, lakini hata kupitia ushirika wenu nyinyi wenyewe na vikundi vyenu, kuja kutupa mawazo, kuja kutupa ushauri, kuja kutupa maoni, lakini pia kutuletea changamoto zenu ili sisi tuzifikishe kule zinakotakiwa. Tulikuwa na mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri hapa kutoka wizarani, ameyasikia yale tuliyoyasema, atakwenda kuyafikisha, lakini sisi tutakuwa nyuma yao kuwashika mashati kuhakikisha juhudi za kumkomboa mwanamke wa Kitanzania haziishii hapa, zinakwenda mbele zaidi na zinafanyika kwa uthabiti mkubwa. Mimi nina mambo machache pia ya kushauri katika haya tunayoendelea nayo na katika elimu hii ambayo tunaendelea kupeana na ambayo tutaendelea kuwapa wengine. Cha kwanza, ningependa kama wanawake tushike bendera vinara kabisa ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kutunza mazingira, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nchi yetu tunajua kwamba sensa ya mwaka 2022 inatuonyesha zaidi ya 70% tunategemea kilimo. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na juhudi za serikali za kuendelea kuweka miundombinu ya umwagiliaji, bado asilimia kubwa tunategemea kilimo cha mvua. Sasa kama tusipotunza mazingira, juhudi hizi zitakuwa ni bure, kwa sababu tutaendelea kutegemea mvua na hiyo mvua haitakuja. Dunia imekumbwa na wimbi kubwa sasa la mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko haya, bahati mbaya, sisi si waharibifu wakubwa wa mazingira, ni dunia zilizoendelea huko, nchi za wenzetu wenye uchumi mkubwa zaidi ndio waharibifu wakubwa, lakini matokeo yake tunayapata sisi. Tunajikomboa vipi? Ni kuendelea kutunza mazingira, kupanda miti kwa nguvu zote na kuhakikisha elimu hii sisi wenyewe tunakuwa askari wa kwetu sisi wenyewe na jamii zetu.
ActionAid kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, CSOs, asasi za kiraia na majukwaa na serikali, tumekuwa tukitekeleza mradi huu wa kuchechemua uwekezaji katika kilimo, na umekuwa tukifadhiliwa na mfadhili aitwaye Bill and Melinda Gates, na tumeshafanya kwa muda mrefu. Na kifupi ni kwamba tumeweka nguvu kubwa hapa kwa sababu tunatambua umuhimu wa sekta ya kilimo Tanzania na hasa nchi za Afrika vile vile. Kwa Tanzania nadhani kitakwimu tumeona at least 70% hivi na wameajiriwa kupitia kilimo, na tumefocus zaidi kwa mheshimiwa alikuwa anauliza pale ni majukwaa ya wanawake tu au na wakulima wanawake au wanaume. Wanaume wapo, lakini tumefocus zaidi kwenye majukwaa ya wanawake kwa sababu tunaelewa vile vile wanawake ndio wakulima wakubwa. Wakulima wakubwa wanaolisha jamii ni wanawake, na mara nyingi ndio hao ambao wamekuwa wakiathirika na kilimo kisichokuwa na tija. Tunajua vile vile ni kwa jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yalivyoweza kuathiri kilimo. Kwa nchi kama Tanzania ambayo asilimia kubwa ya watu wanategemea kupitia kilimo, tusipoweka nguvu kwenye kilimo maana ni kama tunaua nchi. Kwa tumekuwa tukifanya uchechemuzi wa kuitaka serikali iweze kuongeza uwekezaji katika sekta ya kilimo ili kuweza kufanya kilimo kiwe na tija. Tumeangalia mambo mbalimbali kama vile huduma za ugani, kuweza kuwafundisha wakulima jinsi gani ya kufanya kilimo ambacho ni stahimilifu. Tunajua tabia ya nchi imebadilika na siku hizi kuna mvua, ukame usioeleweka. Kwa hiyo mara nyingi sana ni kwa jinsi gani tunaweza kulima kupitia kilimo ekolojia au kilimo hai. Kwa sasa kupata mafunzo kupitia maafisa ugani ili kuweza kutumia mbinu bora za kilimo na ili watu waweze kuwa na maisha stahimilifu. Lakini tunaangalia miundombinu vile vile, kama mvua hainyeshi, mnafanyaje?
Tutapanda miti, itachukua muda mrefu kuweza kumaterialize, lakini leo na kesho kutwa tunakula nini, tunalima nini? Ndio maana uwekezaji ukiwepo tutaweza kuwa na miundombinu ya kumwagilia. Lakini tunaangalia na nyenzo. Hatutaki kumuona mama ambaye analima jembe la mkono mpaka kiuno kinauma, mgongo unauma, na mwisho wa siku anavuna gunia mbili, gunia tatu. Teknolojia imebadilika sasa hivi. Tunatamani tuweze kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata msaada wa kuwa na nyenzo bora za kilimo ili kuweza kuboresha kilimo chao, lakini na mambo mengine kama masoko.
Kwa majina yangu naitwa Amina Senge, ni rais wa Jukwaa la Wanawake Wakulima Wadogo Tanzania. Lengo la jukwaa ni kuwahamasisha wanawake au kuwajengea uwezo wanawake wakulima wadogo kuwa sauti ya pamoja, kuangalia mabadiliko ya kisera, uwepo wa rasilimali na matumizi sahihi ya rasilimali hizo. Pamoja na leo tunafunga huu mradi, lakini kumekuwepo na mafanikio makubwa sana ndani ya mradi huu tulioyapata katika mradi wa SUPIA, na tunajivunia kwa kutupatia mafanikio makubwa ya kushirikiana na viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, kata, wilaya hadi taifa. Tumefanya chambuzi mbalimbali za kilimo na kuona kwamba kuna ongezeko la bajeti kutoka milioni 751 mpaka kufikia milioni 971, ni sawa na asilimia 23 ambayo imetengwa kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Zikitoka kwa wakati zitatupunguzia sisi changamoto kama wakulima. Sisi kama akina mama tunaenda kusimama kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba tunapunguza umaskini na tunaleta tija kwenye kilimo. Kwa hiyo niombe serikali kuhusu hizi mbegu ambazo zinafanyiwa utafiti zifanyiwe haraka, kwa sababu mahitaji yetu sisi kama wakulima wadogo, vipato vyetu ni vidogo. Ili kunyanyua vipato na kupunguza umaskini, tunaomba mkafanye haraka kutafiti mbegu zetu za asili, tuingie kwenye kilimo ekolojia, kwa sababu tutakuwa wapangaji wa nchi yetu kama tutaendelea kununua hizi mbegu za madukani zenye gharama kubwa, halafu na bado hizi pembejeo za kilimo kama mbolea, baada ya miaka 30 ardhi yetu tutakuwa hatunayo tena, ili mkatuokoe sisi watu wa hali ya chini.